Tungependa Wizara ya Ujenzi na wizara yako Mheshimiwa Waziri, mikakati hii watu wetu waitizame, alafu tuwe tunaiweka kwenye mikakati ya wizara. Na nishaelekeza kwenye masuala mtambuka, swala la utunzaji mazingira liwe ni part and parcel ya wizara na taasisi zake. Kwa hiyo naamini timu mbili zikikaa tunaweza tukafanya maboresho haya ili kimkakati hizi wizara at all times kuwe kuna swala mtambuka la ushirikiano katika utunzaji wa mazingira. Kwa hiyo hii document ya sasa ya National Climate Change Strategy inayoisha 2026 ni vizuri watu wetu wakaitizama pamoja, alafu tukanyofoa mambo ambayo yanaweza yakatusaidia kuelekea hiyo 26 na mradi huu unaenda kuisha 27. Pengine kutokana na hilo tunaweza tukadevelop kingine ambacho kitakuwa ni living strategy ya ushirikiano wa wizara mbili. Mheshimiwa Waziri, jambo lingine, matumizi ya fedha za mradi huu, pengine matrix ingekuwepo ya kuionyesha breakdown. Ruhulo umeelezea vizuri, lakini alongside ya presentation kungekuwa kuna breakdown ya kuonyesha ile dola milioni 5 plus kiasi hiki kinaenda hivi hivi, ili mtu anaweza akachukua matrix hiyo hiyo akaona jinsi inavyokuwa broken down. Kwa hiyo kwenye components za ile fedha, yale mambo ambayo mnaona yatahitaji kuongea na country director muyaseme, ili tu naye tuwe na kikao naye, badala ya hela nyingi unakuta kadiri kila dola tukiweza kuipeleka kwenye works inakuwa ni vizuri zaidi. Pia Mheshimiwa Waziri, tumeona mradi huu na uhitaji wa kukijanisha nchi isiwe ni an end in itself. Tunaweza tukautumia kama launchpad ya miradi mingine ambayo tunaweza tukashirikiana. Hawa ni AfDB, lakini kuna World Bank, kuna European, kuna bilateral na labda Canada, Tanzania na nini, kwa sababu sisi tuko kwenye wanaotoa ushuhuda wa namna climate change inavyoathiri nchi. Tumeona kwenye miundombinu, sisi ofisi yako inaweza ikatutumia sisi kama washuhuda ambao pia tunasaidia ku back up mawazo au mikakati ambayo ofisi ya makamu wa rais mnakuwa nayo, kwa sababu mwisho wa siku climate change adaptation, hata sisi tunaojenga miundombinu inabidi tuwe na concern hiyo, na usanifu na ujenzi uzingatie hayo. Kwa hiyo bado tuna rely sana Mheshimiwa Waziri upande wa ofisi ya makamu wa rais kutupa miongozo, na pale kimkakati kama tunaweza tuka fundraise pamoja litakuwa ni jambo la heri. Lakini pia lingine, kwa sababu alizozitaja za miti ambayo tayari tumepanda hii 2600 na kitu, tungekuwa tunaenda kufanya stock ya iliyopo, unaweza ukakuta mingi imekufa. Sasa sustainability ya mkakati huu ndio ikatokea wazo kwamba pengine kwenye utendaji VPO mnaweza mkapia mkatuguide from the realistic point of view, jiji wakitekeleza, alafu sisi tukawa tuna support, kwa sababu wao kwenye ground ambako mti upo ndo kuna mtendaji wa kijiji, kuna mtendaji wa kata, ili kuepukana na kupanda miti inakufa na tunapanda inakufa. Kwa hiyo tukaona mradi huu pengine pamoja na kuwa TANROADS, lakini sisi tuko flexible kwa mwongozo wa ofisi ya makamu wa rais, tukaangalia implementing agency awe nani, halafu sisi wengine tuwe katika kumsaidia huyo aweze kutekeleza huu mkakati, sisi tukiwa kama backup. Wakati mkuu, swala la leo tunaweza tukapanda miti alafu miaka 8 ijayo hiyo hiyo miti tunaifeli kwa ajili, hebu hili tuli adapt kama best practice za wizara. Hii ni bilioni 12 tunaizamisha, alafu miaka 10 baadaye miti hiyo hiyo ambayo imetugharimu sana tunakuja kuifagia na bulldozer za.
Hilo katibu mkuu tulinoti on a serious note. Maana hata sasa hivi tunajiandaa kupanua barabara kuanzia bungeni pale kwenda mpaka mji wa serikali. Sasa miti sijajua ni mita ngapi ambayo imepandwa na namna itakavyoathirika.
Mheshimiwa Waziri, kushukuru. Maana ndio maana siku ile katika siku ya mazingira nimeamua kurecognize kazi kubwa wenzetu Wizara ya Ujenzi tunaifanya, na hasa tukiangalia perspective kubwa ya swala la mazingira. Lakini shukuru kwanza kwa mradi huu. Mheshimiwa Waziri, wewe ni hiari yako, ungeamua bila kutushirikisha kimambo nini yangeenda, lakini nimeshukuru sana kwa sababu mwanzo tulikuwa tunapata shida sana. Nadhani kuna timu mpaka imeitwa na makamu wa rais. Nadhani kuna timu yetu wataalamu yetu makamu wa rais. Bahati mbaya siku ile mimi sikuwepo, nikasikia tu wataalamu wameitwa na makamu wa rais wa maelekezo ya mradi huu, kwa sababu ilikuwa kila mtu anazungumza kivyake. Lakini Mheshimiwa Waziri, nishukuru kwanza wizara yako kufanya initiative kupata hizi fedha. US dola milioni 5 sio pesa ndogo. Sawa? Sio pesa ndogo. Na hii maana yake ni sehemu ya faje? Maana yake hapa sasa tunaanza kutengeneza sura mpya katika swala zima la miundombinu yetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, nikushukuru, japokuwa jambo hili mwanzo lianza VPO na jiji na nini, lakini katika component ya ujenzi wa barabara miundombinu yake ilikuwa na hicho ka package. Kwa hiyo maana yake yote package ilikuwa Wizara ya Ujenzi. Kwa hiyo nikushukuru kwa ofisi yako kufanya initiative mpaka hizi pesa sasa, ile red line ya kukosa hizi fedha maana yake sasa imeondoka, tuna uhakika pesa zipo. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri upongeze, lakini pongeze kwa juhudi kwanza inayofanyika. Nakumbuka wakati siku ya tunazindua sera yetu ya mazingira ya mwaka 2021, zoezi kubwa tulilofanya la kwanza asubuhi ni kupanda miti kutoka ya Chimwaga kwenda St. Peter Claver pale kule Ihumwa.
Yes.
Ndio zoezi siku tulifanya pamoja asubuhi. Na miti ile niwapongeze kwa sababu katika miti Mheshimiwa Waziri iliyowatesa sana, ile miti imewatesa sana. Mimi nilikuwa napita kila wakati, mingine inakufa, narudishia, inakufa, inarudishia. Sasa hivi ukiondoka unaona kama ni sehemu ya barabara ya demo ya mfano, lakini najua kwamba pale ukikalculate fedha iliyopotea ni nyingi. Inawezekana wenzetu wanafahamu wataalamu pesa iliyopotea ni nyingi, kwa sababu kila siku nilikuwa nakuta bulldozer pale. Lile nani lile tenka lile la kumwagilia kila siku ya Mungu, na utakuta miti mingine mara mnyama amekula nini. Kwa hiyo waziri, kupongeza, kazi iliyofanyika ni kubwa, ni kazi ya mfano. Leo barabara nyingi za Dar es Salaam tunazitengeneza. Zile nyingi zingine zimetengenezwa si muda mrefu sana. Sawa? Kwa mfano ukija hii barabara inatoka Ubungo inakuja wapi? Mwenge. Na barabara zingine. Ukija kuangalia si muda mrefu kuna ujenzi ulifanyika.
Ndio. Mkandarasi tunaye.
Sawa? Lakini sasa maana yake tunavunja zile structure tena upya, mikopo mingine na hata kulipika nini haijalipika, tunavunja tena.
Haijalipika.
Kwa hiyo inawezekana sio tusifanikiwe kote, lakini kama kuna sehemu tunataka tupunguze, inawezekana tutumie sasa hivi. Sasa tuanze kuamka, tupunguze, tusipate changamoto kubwa sana.
Tunategemea mradi huu kwenye zile kilomita 1123 tupande miti takribani 18,000. Tumekadiria katika miti takribani 18,000 tutaipanda kwenye maeneo ambayo nimesema tutayatafuta, na tumeanza mpango wa kutengeneza kitu kinaitwa land use plan ya ring road nzima, kujua ni wapi na ni eneo gani tutapanda. Tunafikiria tuanze na zile junction kubwa nne. Ukiingia kwenye zile junction tuchukue kilomita 10 10 kwenye kila korido ya barabara, katikati na pembeni, tuhakikishe kwamba tukiweka pale, ukifika kwenye zile junction unajua umeingia katika jiji la Dodoma. Lakini pia tuna kwa hatua ya awali tulikuwa tumefikiria kufanya design kwa kumtumia mkandarasi, kwa sababu lazima kuwe na landscaping. Tunataka tuone vipengele vya mkataba ambapo tutasaidia kuweka landscaping vizuri, ili sasa tupate hawa watu wakuja kukuotesha. Na kama nilivyosema, tunategemea kwa asilimia kubwa kutumia local.